Bana, kama nilivyowaambia hapa tuko location na tuko na CEO wa Mkubwa TZ. Brother, vipi hali?
Safi mzima.
Mzima, jitambulishe watu wakujue kwanza.
Ya kwa majina naitwa Wakanda CEO, ila watoto wazuri wanapenda kuniita the one and only Ibaraka.
Watoto wazuri. Poa sana. Tumekuona umekuja hapa Des Moines na mpo location. Kitu gani mnakifanya hapa?
Sisi tuko kwenye location ya movie, kwa tunategemea ukuwe tayari washabiki zetu wa Star Mkubwa TZ.
Okay, mpo watu wengi hapa lakini tumeona tu kuna wanaume mtupu. Vipi wanawake hakuna au vipi?
Sasa unajua wanawake ni watu wenye vitu vingi sana, kwa sababu tunawasubiria tu, wakija tunaanza vitu yani.
Okay, mi bado nimefika fika hapa na nimekuja kuwakuta humo hotelini, labda vitu gani ambavyo mmeshavifanya au location mmeshaenda kupiga sini baadhi au hii ndo ya kwanza?
Tushapiga location, tushapiga scene nyingi, kwa hiyo siku wanawake na wakija tunamalizia zile zetu na tunafanya nini? Tunaondoka back home Wisconsin.
Okay, Wakanda, nafikiri wewe ni mkaaji wa Wisconsin lakini hapa upo location Des Moines. Kipi labda kilituma utoke Wisconsin na kuja kufanyia movie hapa Des Moines?
Ya unajua watu wanabadilika. Watu wanabadilika, kwa hiyo tulitaka kitu tofauti yani. That's why tumekuja hapa Des Moines.
Okay sana, Wakanda kama Wakanda, una kundi lako ambalo mnafanyaga movie lakini hapa tumeona kuna wakina Aston, kuna vijana wengine wa hapa hapa Des Moines. Imekuwaje mpaka mkaamua kujiunga mfanye kitu cha pamoja?
Ya Aston ni familia, ni mwana family yani. Ni familia yani, ndio maana unao wapo na mimi kwa sababu ni familia yangu. Unaelewa?
Okay sawa, lakini vipi story labda ya movie unaweza ukatuonyesha kidogo, movie yenyewe inahusu kitu gani?
Ya movie inahusu ni wanandoa. Wanandoa yani wale wenyewe kwenye ndoa na wale wenyewe wanasumbuliwa na mahusiano wapate watoto na nini, au walikuwa na watoto mbeleni wakawakataa kwenda kufika kwenye ndoa kwenda kwa mwingine mwanamke tofauti hawapati mtoto. Unaelewa? Yeah.
Poa, safi sana. Si nafikiri hiyo movie itakuwa ni nzuri. Nilivyosikia tu ulivyoniambia hapo kuwa movie inahusiana na hayo mambo, nikaona labda itakuwemo na story nzuri sana. Vipi lakini kwenye location ambazo mmeshazifanya kuna changamoto gani ambayo imeshakuzingua au kuona labda ulikuwa unaitegemea lakini ukaja kuona haikufanyika kama ulivyokuwa unatarajia?
Kila scene iko sawa. Hakuna kitu kinachonisumbua yani. Kila kitu iko sawa kiufupi yani.
Okay, poa, lakini naona nyuma yako kuna watu, labda nipige kwanza nao story. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Vipi, unaitwa nani?
Twama brand.
A brand?
Yeah.
Okay, vipi lakini umeshafanya sini yako au bado?
Bado.
Unategemea kitu gani kufanya movie na wakina Wakanda na watu wengine hapa?
Fresh kwa sababu unajua hii movie itakuja kuwa kubwa yani.
Oh, yeah. Na hii ni movie yako ya ngapi wewe kuicheza?
Mara pili kizani.
Hii ni movie ya pili. Unaona ugumu uko wapi katika uigizaji?
Ugumu ukose, unajua mtakuwa mnapanga tuanze kushuti saa 1, mnaanza kushuti saa 5, mambo kama hayo, wanawake kuzingua. Yeah.
Sawa, una kitu gani labda cha kuambia watu ambao wanasemaga kwenye mambo ya kuigiza au kwenye mambo ya shooting hakunaga ugumu wala hakunaga kazi ngumu?
Ugumu upo tena sana, upo sana.
Okay. Poa kaka, vipi? Sogea kwanza kidogo tupige na wewe story. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Hey, naitwa La Boss Boy Eboko, my boy from Wisconsin WI.
Okay, karibu sana Des Moines.
Yes sir.
Vipi, mlifika lini hapa Des Moines?
Hapa tumefika yesterday.
Okay, yesterday. Mlitumia usafiri gani?
Tumetumia usafiri wa gari.
Haya, pole sana na usafiri.
Tumepoa, tumepoa, tumepoa.
Poa, niambie kwanza sini yako ikoje? Umeshafanya sini yako au ndo bado?
Scene bado sijafanya, ila next scene ndio itakuwa ya kwangu.
Oh, yeah. Unategemea nini katika kufanya sini yako?
Scene yangu wategemee mazuri. Yes. Maana mimi ndo La Boss Boy.
Nakubali mzee wangu. Vipi lakini mategemeo ya movie, labda unaona movie itachukuliwaje? Kwa sababu nafikiri story yenyewe umeshaijua, unaona itakuwa na mapokezi ya kiasi gani?
Sisi ni ahadi ambayo tumetoa kwamba movie ambayo tutafanya hii mwaka itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu mwaka jana movie ambayo tulikuwa nafanya makameramen walikuwa wana serious mambo kama hayo. So kwa hiyo mwaka huu tumeamua kufanya kitu tofauti sana.
Okay, poa sana. Kwenye upande wa wanawake labda una kitu gani cha kuwashauri? Kwa sababu nimesikia mmesema kuwa wanawake ndio wanawasumbua na mpaka sasa hamjaanza sini kutokana na kuwasubiri. Una kitu gani cha kuwaambia?
Hiyo ni kweli, kwa sababu wanawake ni watu ambao, hii ni sikufichi kwamba wanawake ni watu ambao wanasumbua sana kwenye vitu vya kushoot. Kwa sababu kwanza tuseme hawaheshimii muda, kwa sababu tunaweza kuwa tunapanga muda, Lakini unakuta bado wengine wanazuazua mitaani nini, yani hawaheshimu muda kamili yani.
Okay, poa sana, tunashukuru sana.
Yep.
Okay bani, kuna mshikaji fulani hapa katufuata hapa pia, na yeye ni mmoja kati ya waigizaji maarufu sana na sina budi ya kumtambulisha, ajitambulishe peke yake.
Ya, mimi kwa majina naitwa Ray Alexander, mwigizaji kutoka Star Mkubwa TZ.
Okay brother, tulianza kukuona na brother Wakanda muda mrefu sana mpaka sasa hivi mpo pamoja. Kitu gani labda kinaweka pamoja kutokuwa na kukuwa na maelewano ya kiasi?
Ya, unajua kila kitu ni kuaminiana na kuwa pamoja, so mambo kweli watu huwa wanazozana, lakini mkiwa mnaaminiana, so kila kitu ni kawaida tu yani. So tunaishi kama ndugu, kitu kama hivyo, so ndio hivyo.
Okay, hivi kwa mfano mkikoseana labda kuna kitu gani ambacho mnakifanyaga mpaka tena muelewane?
Ya, kila mtu huwa anajishusha kwa sababu mkiwa nyote mko juu yani hamwezi mkaelewana chochote. Hata kwenye mahusiano kila mtu akijifanya yeye ndio mwanaume, so hamwezi mkaelewana kitu kama hicho.
Okay, kuna wale wanaojuaga labda nyinyi mkubwa na mdogo au mna undugu fulani, hebu tuwekeni wazi, mnakuaga mkoje nyewe wawili? Ni urafiki tu wa kazi au kuna undugu ndani?
Ya, kuna undugu na urafiki pia, so yani sisi ni ndugu kiufupi, yani vitu kama hivyo.
Okay, tukirudi nyuma, mlikuwa mnatengeneza klipu zenu fulani hivi za kuchekesha, tulikuwa tunawajua kama watu wa comedy. Vipi zile klipu zilifikiaga wapi na kwa nini mliachaga kuziweka?
Zile clip sio kwamba tumeisha, lakini unajua watu kabla siku ambavyo zinavyoenda watu wanabadilika na wanakuja kivingine, so bado tupo sana na bado tunaendelea, ila bado tunasimama tu hiki kipindi.
Okay. Okay, sawa, nafurahi sana kusikia hivi.